Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ni jinsi gani, ni aina gani, mimi ni mwanaume wa aina gani nilikuchukulia nikakuona kwamba ni mwanaume ambao unafaa kuishi na mimi kwenye maisha yangu. Nimekutoa ulipo kuwepo, nimekuleta nyumbani kwangu. Leo unakuja unaniletea mimi mwanamke ndani kwangu.
Yaani katika siku umeishiwa pozi, sijai kuwaza kama unaishiwaga pozi unajua. Hivi unajua umeishiwa pozi? Basi niseme nichambe. Wewe unajua kuchamba? Hebu nichambe, mimi nimekumisi bwana, nichambe, nichambe, nichambe Suzi.
Bwana Robert,
Naam dokta.
inavyoonyesha ni kwamba tezi dume imezidi kuongezeka, imeongezeka. Yeah.
Tena
Yes, imeongezeka, lakini pia kwenye nani ina viashiria pia vya kuwa na kansa. Na kansa ya tezi dume. Haina shida, tutachoweza kukifanya kutokana na hii, naweza nikakupa dawa ukaenda pia ukaanza kutumia kwa kipindi cha muda fulani, alafu ukaona, kwa sababu mfano wa kansa hapa bado iko chini sana, kitu ambacho kinaweza ikakupa muda kidogo ukaendelea kuwa hapo mpaka wakati ambao utakuwa tayari kufanya operation.
Mbona hatua hiyo imekuwa kubwa sana dokta?
Hizi ni hatua za awali ambazo ni hatua za awali ambazo ni lazima mtu apitie, na kwa kipimo hiki cha MRI kinaonyesha hivyo, na ndio maana siku zile nilikuwa nakwambia kwamba lazima tuchukue vipimo vyote kwa uhakika zaidi, kujihakikishia. Kipimo cha kwanza ambacho tulikifanya, kipimo cha pili cha damu, lakini mpaka kufanya kipimo hiki hapa ambacho tumeweza kufanya MRI. Sawa.
Hapana dokta. Hapana kwa kweli.
Sikiliza nikwambie, sijakwambia kwamba umefikia katika hatua mbaya sana. Umeshanielewa? Kama tezi dume imeonyesha kwamba imekua, unaweza kuiondoa kwa kufanya operation. Sawa? Ili kansa isiweze kusambaa. Hiyo ni hatua nyingine ambayo ni ya kukinga zaidi, kwamba tunaifanyia operation, tunaiondoa, tunakata ili tukutibu wakati ambao kansa haijasambaa zaidi. Lakini kwa hatua uliopo wewe, hata baada ya muda kidogo unaweza ukakaa wakati tunakupa dawa za kwenda kukusaidia ikachukua muda fulani. Lakini pia sio tu kufanya operation wala kutumia dawa ikaondoka. Sawa? Tunaweza kufanya vipi, tukafanya dawa nyingine tofauti tofauti. Mfano kuna kufanya kama chemotherapy, unaweza ukafanya nani vipimo tofauti tofauti. I mean,
Dokta, dokta. Hii mambo ya operation ni mambo ya kuuana. Mimi sijafikia kufa bado dokta. Na wala nisingependa kufa. Yapo maisha, mimi nataka kuishi. Sasa mimi nina wasiwasi. Kwanza nina wasiwasi na uwezo wa hivi vyombo vyenu vya kupimia. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikafanya operation alafu unaniambia tezi dume imekuwa, natakiwa ni sijui ina kansa, alafu naishije dokta? Nawezaje kufanyiwa kitu ambacho nakwenda kufa? Mimi bado nataka kuishi. Wewe unataka ndio unifanyie operation nife alafu iweje?
Lazima iwezekane. Yaani lazima. Tafanya kwa hali yoyote ile. Lakini lazima iwezekane. Ziggy. Ziggy.
Ah.
Vipi?
Shwari.
Ushamaliza shughuli zako?
Yeah, kila kitu kiko sawa.
Okay, sasa hivi Ziggy, unakumbuka tulichokuwa tunaongea mimi na wewe toka mwanzo?
Vitu vingi tumeongea, sijui unamaanisha nini.
Okay. Namaanisha kwamba mimi mpaka dakika hii sielewi kabisa. Yaani mpaka dakika hii kichwa changu hakiko sawa kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu yani mpaka muda huu mzee Yomba Yomba sielewi kama hiyo mimba nitaipata ama siipate. Na wewe ulishakula pesa zangu nyingi sana kwa ahadi hiyo kwamba unipe ujauzito. Mbaya zaidi, Yomba Yomba akanisaliti, mwanangu naye kanisaliti, wewe umetembea na Yomba Yomba na mwanangu.
Sikiza dada nikwambie. Unajua hapa sijui una hasira zako na bwana wako huko, sasa unataka uniletee mimi hapa. Sikiza nikwambie kitu. Nilishakwambia hiki kitu hakiwezekani. Umenielewa? Wewe mbona ni mke wa mtu? Mbona mume wako anakupenda na kuheshimu? Niheshimu basi, mimi siwezi kufanya hivyo.
Na pesa zangu ulizokula?
Mimi sikukuforce unipe pesa. Ni mapenzi yako tu kutaka nitoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Lakini tulikuwa na makubaliano.
Alafu kitu kingine, mimi namheshimu sana mzee Yomba Yomba. Hata hiki kitu ambacho nalazimisha kufanya, siwezi nikakifanya kwa sababu nafsi yangu inanisuta sana.
Nipe rufaa, niandikie rufaa niende India nikatibiwe. Kule unaweza wakawa na nani na uwezo mkubwa zaidi, wakaniangalia vizuri na vipimo vyao unaweza ku. Umenisikia dokta? Umenisikia dokta?
Nisikilize.
Nipe rufaa niende India.
Naomba unisikie. Kubaliane kwanza. Hakuna mtu ambaye anaweza kukunyima rufaa. Wala hakuna mtu ambaye anaweza kukupangia ni wapi utibiwe. Unasikia mzee wangu?
Nakusikia.
Kitu kikubwa ambacho ninakwambia sio kwamba kitu ambacho unaenda kufanyiwa unaenda kufa. Lakini kitu ambacho tunakupangia kukufanyia ni hizi ni ngazi ambazo lazima tuzipitie. Nikikwambia kwamba ufanyiwe operation ni kitu kingine. Nikikwambia tuingie katika kipimo cha chemotherapy ni kitu kingine. Lakini nikikwambia tuende katika nani nyingine, hizi zote ni hatua, ni njia za kutibu. Hivi unaifahamu kansa?
Mimi sifahamu.
Hebu naomba uniambie kama una elimu dhidi ya kansa.
Mimi sifahamu chochote isipokuwa haya matokeo. Kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu binti amechukua matokeo ya mtu mwingine akayaleta kwangu. Soma vizuri dokta. Soma vizuri. Au maelezo ya mtu mwingine wamechanganya kwenye maelezo yangu nini kwenye dokumenti zangu, wakafanya ndio matokeo. Binti,
Mzee, vipimo vyetu ni vya uhakika kabisa.
wakati mnaandika mliangalia haya makabrasha yenu vizuri eh?
Ndiyo.
Hamkuchanganya changanya la huku mkaweka huku la kule mkaleta kwangu.
Hapana.
Haiwezekani. Haiwezekani. Nipe rufaa niende India dokta.
Sikiliza nikwambie.
Ongea dokta, na upata tabu sana. Napata maumivu makali. Ongea, ongea, ongea.
Unapata maumivu eh?
Yeah.
Unapata maumivu vizuri tu. Sikiliza. Ukija kuondoka nitakupa na hii pia uondoke nayo.
Kwenda India. Si ndio?
Sijui kwenda India kama unaishi India sijui chochote, lakini ninachokupa nitakupa ili ikusaidie.
Sasa
Uisome ikusaidie. Sawa?
ehe.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho natakiwa kukufanyia ndicho hicho, hata kama ukienda India. Wewe unahitaji India.
Na?
Unahitaji India. Sawa? Mimi nimekaa Uswizi zaidi ya miaka 13.
Nataka kwenda huko.
Sasa
Nimefanya ninachokifanya hapa kwa zaidi ya miaka 10 ndani ya nchi za Ulaya. Nikisema ninachotaka kukufanyia hapa, unafikiri India wanaenda kukufanyia kitu kingine tofauti? Au kwa sababu wewe unafikiri kwamba kwenda India? It's okay. If you feel to go to India, sawa. Umeshanielewa?
mimi niko tayari. Niko kwa kweli ni hivyo tu. Kwa sababu ukiniambia sio umekaa Uswizi miaka mingapi dokta, alafu haiwezi kuweza kuja kunisaidia mimi, mmechanganya vya huku mnaleta huku, mimi naweza kuwa na tezi dume dokta ukiniangalia. Kweli? Mimi naanzaje? Naanzaje?
Lakini mzee, hata sisi wenyewe tunaweza.
Wewe unaweza kuwa na tezi dume au unaweza nini?
Namaanisha kwamba matibabu hapa pia tunaweza kuyafanya na tumeshafanya sana. Kwa hiyo najua katika hali ulionayo uko katika hali mbaya, umechanganyikiwa. Mimi nakushauri nenda katulie kwanza, alafu urudi hapa, utakuwa na maamuzi mazuri.
Yaani bora azungumze hata huyu Dr. Robin kuliko nyinyi watoto wa kike ndio mnanitibua kabisa. Kwa sababu kwanza sijui hata mnanitafuta nini. Hivi kwani dokta ni lazima hawa wawepo? Wewe unasikiliza nini hasa unachokijua? Ndani ya eneo hili la mwanaume hili wewe unataka
Sikiliza Bwana Robert, huyu nimemuita mimi, amekuja kwangu hapa, ananisikiliza mimi ninachokifanya, nakifanya sasa hivi kukusaidia, kesho na kesho kutwa kama sipo na yeye ana nafasi ya kukusaidia kama msaidizi.
naomba rufaa yangu dokta.
Nisikilize. Unakumbuka kuna kipindi ulikuwa na rafiki yako ambaye pia aliwahi kuumwa kitu kama hicho? Mazingira yake na maendeleo yake ni vipi kwa wakati huu? Kwa nini wakati huu unakuja hospitali unakuja kupanga chochote ambacho unataka kufanya wewe? Kama unafikiri kwamba ulitaka kufanya hivyo, si ungeenda India mapema? What are you thinking about?
Maendeleo yake ni mazuri, lakini kwangu mimi yaingia akilini dokta. Kwa nini lakini kwani kumtibu mgonjwa si pamoja na kuhakikisha kisaikolojia yuko vizuri? Sasa kama siko vizuri kisaikolojia juu ya hivyo mnavyotaka kunifanyia,
Psycho, my friend, my friend. Hatukuanza leo kusumbuana. Hatukuanza leo kusumbuana. Lakini nataka ujue.
Nilikwambia tangia awali, mimi nakupenda sana sana tena. Unaogopa nini?
Hebu acha hizo habari basi. Mbona unakuwa hivyo?
Hamna chochote Ziggy, hamna mtu yoyote ndani.
Hivi kweli Mega unashindwa kuwa hata na huruma? Mimi yatima, afu hiki unachonifanyia hivi mzee akijua mimi nakuwa katika hali gani rafiki yangu, mbona unanifanyia hivyo?
Come on. Nimekwambia na nilikuahidi.
Ah, sasa usinishike Ah.
Subiri basi kwanza, hamna mtu yoyote humu ndani, si tuko mimi na wewe. Nilishakuahidi nitakusaidia kwa hali na mali. Shida yangu mimi ni mtoto tu Ziggy, mtoto tu, sina kingine. Ziggy, mimi karibia nafunga uzazi. Karibia nafunga uzazi Ziggy.
Ah ah.
Unategemea mimi nitakuwa katika hali gani? Mtoto wenyewe mmoja tu. Mwanangu mwenyewe keshanisaliti, kanivuruga. Bora basi hata nizae mtoto mwingine, at least niache. Niache taka familia na kuomba.
Ah ah. Siwezi bwana.
Mimi najua shida yako. Subiri. Ziggy. Shika.
Sina shida ya pesa.
Nimekupa kwa ridhaa yangu. Kama ulivyosema natoaga pesa kwa ridhaa yangu. Hunilazimishi. Na hii pia nakupa kwa ridhaa yangu. Sikulazimishi. 2 milioni shika. Shika basi Ziggy.
Sihitaji pesa. Na siko tayari kufanya hicho unachotaka.
Unasema
Siko tayari kufanya unachotaka hicho.
hutaki pesa. Basi shika dawa.
Mimi siumwi. Dawa za nini?
Utachukua hizi dawa huchukue?
Sichukui. Emu, kuna kazi nimepewa na mzee, hebu ngoja mimi nikafanye.
Utachukua hizi dawa huchukue? Utachukua hizi dawa huchukue?
Ah ah, Mega, ah.
Utachukua hizi dawa uchukue?
Subiri basi kwanza.
Shika hizi dawa. Shika hizi dawa. Nimekwambia shika hizi dawa. Maji yale pale.
Ah, bwana.
Ziggy, maji yale pale, chukua dawa unywe.
Ah.
Nimeshakubembeleza sana. Naona sasa unataka tupelekane force. Chukua dawa unywe. Changamka. Changamka bwana.
Lakini mimi siumwi.
Nimesema hivi, usinieleze yani funga domo lako. Sitaki kusikia chochote. Chukua dawa na chukua maji.
Lakini mimi Mega bwana, mimi
Mkubwa wewe. Fanya haya. Chanua mdomo wako huo. Panua mdomo wako. Weka glasi pale. Ongoza.
Wapi?
Upajui. Ongoza chumbani. Twende. Nataka kuniletea habari zako hapa. Huku chumba kiko huko, kiko huku.
Desmond. Hivi kwa nini hutaki kutoka na mimi? Ila. Eh? Si hata ujisikie tu imani jamani, utoke na mimi. Utanikumbuka ujue. Pete. Kwani ukinaisha pete ndio itabadilisha kitu? Watu wamevalishwa lakini bado wanachitiwa vile vile.
Hujavalishwa ndio maana hujui thamani yake. Vipi wewe?
Tatizo afande.
Una tatizo, matatizo, sema una tatizo gani?
Nahitaji PFC niende hospitali.
Hatuwezi kukupa PFA kama hujasema shida ni nini. Tatizo ni nini hasa?
Kaka, PFC wanapewa watu walioumia. Wewe umeumia?
Ndio. Ndio maana nimekuja hapa.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa hiari yako mwenyewe, lakini sisi tuanze kukubembeleza tena kutuelezea shida yako.
Ana shida.
Basi ondoka kama hauna la kuzungumza, maana tuna mambo mengi sana ya kufanya, sio tu kukaa tunakusikiliza wewe.
Naomba afande.
Una tatizo gani kijana?
Afande. Mimi nimebakwa.
Bwana mdogo. Tupo kazini sisi hapa. Sawa. Oya. Tupo kazini.
Maajabu hayataisha.
Usituletee masiara.
Kwa hiyo
Kama una tatizo ondoka.
Afande, sikilizeni basi. Mimi hapa naumia, nisaidieni.
mtoto wa kiume vipi umebakwaje yani? Ilikuwaje?
Yaani umebakwa, umebakwaje? Yaani umebakwa mbele, umebakwa nyuma. Kadogo bwana.
Sasa nikwambia nimelazimishwa bwana, mbona uelewi?
Umelazimishwa, umepewa vidonge kivipi? Kwani wewe jogoo hapandi mtungi?
Nasikia maumivu afu nyinyi mnaita masiara ujue.
Ushindi kuwa pia unatuigizia tu labda una mambo yako.
Kwa hivyo vidonge umepewa ulivyokunywa ikawaje sasa?
Bana Desmond.
Unajua bwana, vijana nyinyi mabishoo mna shida sana. Kwa hiyo mjomba dogo, wewe ulikuwa
Hebu bwana mimi ngoja nimchukue maelezo yake huyu kijana, sije akatufia.
sasa nguvu za kiume una.
Hapo bado nataka ni mama. Jamani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ziggy.
Unaitwa Ziggy?
Sio unashangaa nini jina?
Jina la kibishoo hilo au sio? Jina la jimama hilo.
Ili jina ndo jina lako kweli kweli au ndo jina la kisanii? Maana unaonekana hizo nywele hizo.
Ndio afande.
Ziggy nani?
Naitwa Ziggy wa kimataifa.
Kaka, naomba uende.
Halo, usilete mchezo hapo. Umesikia?
Nenda kabisa, tuna mambo mengi tu ya kufanya hapa.
Umesikia wewe kijana? Ziggy wa kimataifa ndo nini? Jina gani Ziggy wa kimataifa? Kwa hiyo babako anaitwa kimataifa?
Sasa Ziggy wa kimataifa.
Kumbe unao.
Ndio maana wa kimataifa wamekumataifa sasa.
Ziggy nani? Jackson Charles. Okay. Unajisikiaje?
Na maumivu makali sana.
Yaani ilikuwaje? Yaani sasa hivi una maumivu.
Afande, wewe ni hapa.
Waandikie bwana. Wanchukua maelezo yake kwanza. Na kaka umebakwa. Sasa unaenda wapi kijana?
Huyu tusimwamini. Haina maana.
Na uhakika gani hawa brother Meni? Mabishoa wa mjini. Eti bwana Ziggy. Eh? Unabakaje?
Kwanza hatuwezi,
Na mkuu.
kiufupi hatuwezi kukuandikia kwa sababu hatuna uhakika na hicho kitu ulichokifanya, sijui umefanyiwa. Utapata vya pili upate.
Tusi. Waandikie.
Yes, man. Tutamwandikiaje ambapo hatuna nani uhakika na hicho kitu?
Mkuu kasema tumwandikie. Kijana, kuna mtu yote unamfahamu hapa?
Nataka 70,000.
Unaleta jeuri?
Hapa ni mtakuja.
Wacha tamaa. Mmekuja mjini, mmetoka kijijini huko. Kisha kuja hapa mkishapaka hapa vipoda vyenu mkisuka suka. Mwanaume unabakwa kweli, unabakwa. Ukisema mbele za wanaume wengine watakushangaa unabakwa vipi? Wewe umeshindwa kumshughulikia wewe mama.
Okay, nitakuangalia, sawa? Kwa hiyo usijali, okay?
I say, huku
Huko ndo naenda.
Naenda kufunga mlango, sasa naenda kufunga milango.
mlango sisi hatuna muda huo, twende.
Yaani acheni basi.
Nasema haitowezekana, mnaweza mkaenda.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana